Zinatembea sana kwenye Biblia. Hii huwa ni alama ya ukamilifu. Hii sikukuu ya mavuno katika Agano Jipya tunaita siku ya Pentekoste. Bwana asifiwe sana. Hii sikukuu ya mavuno ilikuwa inamaanisha ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mtu akiokoka, nisikilize hapa. Mtu akiokoka akichinja Pasaka, naanza kutafsiri sasa. Mtu akichinja Pasaka, damu ikapakwa kwenye mwimo, anafuata siku 7 za kuondoa nini? Chachu. Mtu akiokoka akapokea uwezo wa kiungu, na tafsiri, haleluya. Baada ya hapo anafuatisha kudumu katika maisha matakatifu, anafuta dhambi. Huyo mtu akifanikiwa kufuta nguvu ya maovu ndani mwake, huwa kuna kipawa kinafuata kinaitwa kipawa cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyu mtu anapokea Roho Mtakatifu. Hawezi kujazwa mtu Roho Mtakatifu kabla ya kupokea Yesu. Hiyo sahau. Bwana asifiwe. Lakini pili, hawezi kujazwa mtu Roho Mtakatifu bado anaishi kwenye uovu. Hiyo sahau. Bwana asaidie sana. Hivi vitu sherehe mbili zikiisha kwa mtu, inafuata sherehe ya tatu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hawezi mtu kuhubiri Injili, hawezi kuleta watu kwa Yesu, hawezi kutoa sadaka, hawezi kutoa matoleo, hawezi kutoa zaka. Huyu mtu kama hana Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maandiko anaitwa mvunaji. Haleluya. Anaitwa mavuno. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wagalatia Biblia inasema hivi, matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe sana. Matunda, Roho Mtakatifu anatafsiriwa kama tunda. Unawekaje mfano wa mti pamoja na mambo ya mavuno? Biblia inasema kwamba mvunieni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inapozungumza kwamba mtaweka sikukuu ya mavuno, ina maana mshangilie yale yaliyotoka ndani ya Bwana. Alikuwa anamaanisha kwamba mtu wa Mungu katika siku zile za mwisho watakaonipokea na kuishi maisha yangu wakanizalia matunda, lazima wapokee mavuno. Mavuno tunaita siku ya Pentecost. Utaihusianishaje na Agano Jipya? Yesu Kristo alipokuja hapa kwetu aliwaambia wanafunzi wake, baada ya kunipokea akawa na muda wa mafunzo ya kuwafundisha. Ndio maana huwa tunasema kwamba mtu wa Mungu anaishi katika sehemu kuu ngapi? Tatu. Njooni kwangu, kaeni ndani yangu, enendeni. Enendeni huwa inatokea juu ya mtu aliye na Roho. Sio, mnanielewa watu wa Mungu? Na tafsiri vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale mavuno, sikukuu ya mavuno, aliamriwa wawe na sikukuu ya mavuno washerekee kama mfano kwamba ipo siku watu wangu watakaonipokea watakapofuta nguvu ya tatu ya dhambi ndani mwao, kipawa cha Roho Mtakatifu kitashuka katikati yao. Na baada ya kushuka katikati yao, hawa watu utawaambia chochote, basi hapo watakuwa ni wahubiri. Mtu yeyote aliyejazwa Roho Mtakatifu hawezi kuogopa kuhubiri. Si mnanielewa? Ukiokoka, mtu akiokoka leo anakuwa wa ajabu ajabu. Amina. Lakini baada ya kutoka kwa mtu wa ajabu ajabu, hakikuwa anabadilika. Baadaye unashangaa baada ya kubadilika kuna nguvu inatokea ya ajabu ndani mwake, anaitwa Roho Mtakatifu. Anaanza kumlazimisha kufanya vitu asivyotaka kuvifanya. Unaweza ukashangaa huyo mtu anahubiri, huyo mtu anaombea wagonjwa, huyo mtu anafanya mambo makubwa sana. Sasa unadhani unafanya hivi hivi? Jana nitoa mfano. Unaweza ukaa kwenye gari, mwamshe huyo aliyelala huko nyuma. Mwamshe ndugu yetu hapa. Mwambie asilale. Wote hao waliolala, mwambie asilale. Tunakaribia kumaliza. Somo ni gumu, bado dakika 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya kanisa. Unakuta kijana yuko kwenye gari, alafu anasema, anaanza kuimba hakuna kama wewe, hakuna. Watu wanashangaa, huyu nani? Anakuambia msiogope, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Tunamshukuru Mungu anayetusafirisha, bado yeye ametuweka, maana akiamuru ajali hapa kila mtu atajua anapokwenda. Unaona watu wanatulia hapa, wanaogopa ajali. Hii serikali na tekniki zetu na sisi. Wewe unataka kuwahubiria watu alafu unaona watu wana mbwembwe, lazima uwatishe kwanza. Naambia hapa Bwana akiamua gari ipinduke hapa, kila mtu atajua atakapoelekea, watu wanatulia. Alafu naanza kuwapa habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajiuliza huyu kichaa? Hapana. Ni kwamba ili jitu limeshiba, limejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa yani anasikia ndani anakereketwa. Na ndio maana wakati mwingine mimi sipataki shida kumlazimisha mtu afanye ibada. Hapana. Hata kumuonya mtu, mimi wanga nakuaga na safari fulani. Kwa sababu unaenda kuvamia mtu ambaye hajaondoa chachu, unavamia mtu ambaye hata mwana Pasaka hajachinja Pasaka, unavamia mtu ambaye hajasherekea hata sikukuu ya mavuno. Lakini yule ambaye amesherekea sikukuu ya mavuno hawezi kumwambia twende kanisani, ataenda mwenyewe. Yule aliyesherekea sikukuu ya mavuno huwezi kumwambia tukaimba, ataimba mwenyewe. Aliyesherekea sikukuu ya mavuno huwezi kumwambia twende tukatoe sadaka ya zaka, atatoa mwenyewe, maana ndani yeye anasikia furaha ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tafsiri. Ukisoma kwenye maandiko, wanafunzi wa Yesu walipokaa na Yesu, kipindi wakiwa naye walikuwa ni wadhaifu, lakini alipoondoka walipata nguvu isiyokuwa kawaida. Ila aliwaambia msitoke mahali hapa mpaka mtakapojazwa uwezo. Maana yake mpaka mtakapovuna. Sijui mnanielewa eh? Mpaka hiyo sikukuu ije. Biblia inasema walikuwa mahali pamoja wamejifungia ndani, wanaogopa maana Bwana wao Yesu Kristo ameuawa. Wao wakiwa wanaogopa ndani, hawezi kutoka hata kuhubiri. Biblia inasema kukaja upepo uvumi kama upepo, ukaipiga ile nyumba nzima waliokuwa ndani mwake, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna watu walikuwa nje wakawa wanasikia lugha mbalimbali, wakaanza kusema walevi hao cha pombe, wamelewa pombe. Kamanda mmoja ambaye alikuwa ni mdhaifu kuliko wote, maana huyu aliwahi kumsaliti hata Yesu. Haleluya! Anaitwa Petro, akatoka nje akasema, hapana, sisi hatujalewa, ila tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tumevuna. Haleluya! Kile alichokipanda ndani mwetu Bwana wetu sasa kimeota ndani mwetu, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Stefano, akapeleka injili tena kwa magomvi makubwa, akasema huyo Yesu Kristo mliyemuua msalabani, huyo ndiye tunayesubiri habari zake. Yeye alikufa lakini amefufuka, yuko juu mbinguni. Haleluya, haleluya! Maana limejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, limevuna. Wakampiga mawe. Biblia inasema alipotazama mbinguni akaona mbingu zimefunguka, akasema wasamee, maana wajua walitendalo. Aliyejazwa Roho Mtakatifu huwa harudishi hata majibu. Anasamee wale waliomkosea, anasamee mume wake, anasamee mke wake, anasamee watoto wake, maana amejazwa. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio sikukuu ya mavuno. Sasa leo hii watu wa Mungu, leo hii tumeshasherekea sana sikukuu za mavuno. Wewe kama bado, mwambie Bwana akusaidie usherekee sikukuu ya mavuno. Wangapi kabisa, sio mapepo wala sio mizimu, ila uliwahi kujazwa na Roho Mtakatifu kabisa, yaani ukasikia umejazwa. Umewahi? Naomba mtu mmoja ndio anyoshe mkono tu, aliyewahi kujazwa Roho Mtakatifu. Wengine nyote msinyoshe. Aliyewahi kujazwa Roho Mtakatifu. Asante. Nikuulize swali, wakati unajazwa Roho Mtakatifu ulikuwa unajisikia kufa kufa ama ulikuwa unajisikia raha?
Nilikuwa najisikia raha.
Tukae, kaa. Bwana asifiwe sana. Ukipokea Roho Mtakatifu sio wa majini. Mimi nilipojazwa Roho Mtakatifu nilikuwa niko chumbani, nilikuwa naimba wimbo mmoja. Unajua mimi nimetokea KKT. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi nilikuwa naziimbaga. Sasa kuna wimbo mmoja nilikuwa naimba. Unakuwa huo wimbo naukumbuka. Ulikuwa unaimba hivi: Yesu ndiye mtangulizi wangu, ananitangulia hata ninapokuwa njia panda. Pale nikiwa njia panda, nikikutana na mashaka, sijui njia, ndio anayenionyesha njia. Bwana asifiwe sana. Warutena na nyimbo nzuri nyie. Nyie hata sisi tuliosali KKT. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninapokuwa pale njia panda, sielewi ninapokwenda, Yeye ananichagulia njia yako ndio hii. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nilipofika kwenye kipengele cha ninapokuwa njia panda, yeye ndiye anayenionyesha njia ya kupita. Nilisikia Roho Mtakatifu anashuka kama maji. Pale pale nikaanza kusikia na bubujika. Yekataposetekenenebeka iremenemosetaraba, nikaanza kujaza Roho Mtakatifu. Nilikuwa sebuleni, nilivunja utaratibu, hawakupakua. Siku ile hawakupakua. Nilikuwa sebuleni, hawakupakua. Ile nilichosikia nisikia wanasema mchungaji, sasa leo kumekucha sasa leo. Maana mimi nilikuwa nanena kwa lugha, ninalia, ninalia, alafu natembea kwenye chumba. Najisikia kupasua hata nyumba yenyewe nitoke nje angalau nipate sauti.